Unataka kujua Recho yuko wapi, Mange yuko wapi, tuwabamaze, tuwakomeshe, kama inawezekana wakamatwe, wauawe, wafanyiwe hivi. Hiyo sio akili ya rais au watu wako wa karibu. Sikiliza maoni, yafanyie kazi Samia. Mimi naishi Tokyo Kichijoji, karibu sana. Na watu wako nao watu mwambie nafika lini hapa, nitawakaribisha. Wanataka kukutana na mimi, nitakutana nao. Nitakuwa na watu wangu kama 5, 6, 7, tutakutana nao. Nitafute, tutakutana. Tutakaa chini, tutaongea. Niko Tokyo Kichijoji panaitwa. Muje. Angalia kitendo ulichokifanya cha kulipa pesa wewe Abdul. Kwa hiyo msimamizi wa mitandao ya Tanzania umemlipa billions of billions of money ili aongee na watu wa mtandao wa Instagram, kumfungia Mange Insta yake. Hiyo tayari ni kushindwa, sio ushindi. Huo unaitwa ushindwa. Mmeshindwa. Mange anaongea, analeta evidence. Tunajua wale ni watu wenu. Cha kufanya ni kurekebika, kwamba ndugu zangu, tumepewa za uso. Ni kweli hivyo vitu ni vyako, hivi vitu ni vyako, hivi vitu ni vyako. Tuwasikilize hawa watu. Kitendo cha kwenda kufunga akaunti ya Mange ya Instagram na ya WhatsApp, mmeonekana kabisa nyinyi ni mabogas, ni wapumbavu, ni wajinga, ni ma zero brain. Kazi yenu mnatakiwa kusikiliza wananchi wanaongea nini, sisi kama wanaharakati tunaongea nini, na wananchi wanaongea nini. Chukueni yale mawazo, yafanyieni kazi. Lakini hivyo kujipa kazi nyingine kufuatilia mtu, si imeshampata bado, hizo akaunti zake zifungiwe, ziblokiwe, zifanye tisi. Tafuteni kazi za kufanya. Kama mnaona kazi mmekaa nani ofisini hamna kazi za kufanya, Samia, angalia barabara ziko hovyo. Waambie watu kuchimba barabara na kuweka rami, kufanya vizuri. Dar es Salaam tu hiyo iko ovyo, mikoani pako ovyo, wanajeshi polisi hawana kazi za kufanya. Hao kina Mafila, kina Muliro, wakina Momo hao na wengine wote hawana kazi za kufanya. Wape kazi wafanye, watengeneze nchi. Nchi inatengenezwa wenyewe wenyewe. Watu wa sasa hivi watu wamegoma kwa sababu ya mdomo wako. Kwa hiyo hao wanaohitaji kufuatilia wafanye kazi, nchi waisafishe. Maji wachimbe visima kwenye nyumba, kila mtu awe na kisima chake kizungushiwe vizuri, wananchi wakae raha mstarehe. Lakini sio hiki kukaa mnatishia tishia watu. Hii sio taifa la namna hiyo. Na hofu ya wananchi, hofu kwa watu umeleta nyie Samia, sio sisi wanaharakati. Wanaharakati tumekuja baada ya mambo yako nyie ya kuua na kuteka, imekuwa ni too much. Samia, mimi nilikuwa upande wako sana, nilikuwa upande wako sana, lakini mambo yanavyoenda kila siku nafanya vitu vya horrible. Mange alikuwa upande wako sana sana, lakini kila siku unapovifanya hubadiliki, mauaji yamezidi, huongei, mapolisi wanafanya hivi, husemi. Watu tunaona vitu vyote tunaweka, oh, labda kesho Mungu wangu, sijui rais atajisafiri, sijui atakuwaje, labda atabadilika. Kesho ukija ni amna, yakija mengine, ukija ni kuchamba, sasa niko upande wake Mungu wangu, labda atabadilika. Tunaenda unaona, Silali jamani, huyu mtu haoni kwa nini? Yani tunaenda hivyo, yani unaenda mpaka vinatumiza huku. Hapana, sio mtu wa kusapotiwa huyu. Na mgeuka sema nimseme. Mimi nilikaa mpaka nikawa nasema Mungu wangu, kuna kipindi Mange, nakumbuka Mange, nisamehe sana my sister. Mange aliongea kwamba ambaye sio anamsupport Samia watu wa milfollow. Ili sio muda mrefu sana kipindi kile. Mimi nilikuwa bado nakusupport in story na post na kutag. Nilipoteza sana watu kwenye Instagram yangu. Lakini kila siku yani mambo ndio yanakuja mabaya. Kila siku. Yani Nakwambia ulikuwa na watu wengi, lakini tatizo mdomo wako na kutokemea na kutochukua hatua kwa hawa wauaji na watekaji. Yule kibao pale, sio kwamba mtu akiwa chama kingine ndio ni adui. Hapana, wote ni Watanganyika. Sio mtu akiwa Muislamu au Mkristo kwamba mimi kwa vile ni Muislamu yule ni Mheti, mimi kwa sababu ni Mkristo. Hapana, sisi ni familia, tunavuta pumzi wote, tumapua yetu anaangalia chini, hatujui siku wala saa. Samia, rekebika sana, fanya marekebisho, lakini kikubwa sana mwangalie mtoto wako Abduli. Abduli ni criminal mbaya sana, mpaka kwenye jeshi polisi katengeneza polisi yake nyingine, kwa ana watu wake huku chini wana bunduki, yani yeye anapenda watu wanaouaua. Abduli pia rekebika kwamba wewe ni nani katika serikali because of your mother. Ukimkosa mama yako utakuwa nani serikalini? Abdul, umeshachukua hela nyingi sana, umejaza Dubai huko nyingi sana, mpaka private jet huko Dubai, everything mnafanya kila kitu. Sasa kwani kuja kuwa maskini hawa? Mdomo tu anaongea, bwana fanyeni hivi. Kwa nini mnatekateka watu? Sumai, wewe ndio huna kitu bado unajitafuta tafuta. Kwa nini mnakubali kufuatilia fuatilia watu? Kwa nini msiseme jamani, tujenge taifa? Mtakaa kwenye madaraka mpaka mtasema tumechoka, tumechoka. Lakini kwa hivi mtatoka kwenye madaraka bado mnayapenda, na mtapata shida kubwa, bado mnataka dunia, lakini hii dunia mtakuwa mnaondoka moja baada ya mwingine, moja baada ya mwingine, bila kujua mnaondoka kivipi, kwa sababu hata wale ambao karibu yenu au anabeba begi au anabeba, anachoka. Mauaji yenu ya kila siku, plani zenu za kuua za kila siku, yani hamna cha kuongea kwamba taifa tulifanye hivi, maji manini, wananchi wanapiga kelele, tusikilize. Watu kuongea ni kawaida. Kununua hizo simu 1000 na kitu kuweka mtandaoni, anaye comment afuatiliwe. Oh, magrupu haya tuyafuatilie, tumewateka, tunawapiga, tunawaumiza kwa pasi, tunawaua 5, 10, 9, shimo moja tunazika tu. Watoto wa watu hao, familia zao hazijui. Acheni hizo. Wewe Mafele, acheni hizo. George, acheni hizo. Badirikeni, batizweni kama ni Waislamu, slimuni, anzeni upya. Acheni, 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 acheni. Sisi mnatuona kama wabaya, lakini sisi sio wabaya. Sisi tunawasema mnalofanya ili myaache. Mnahitaji kuchukua maneno yetu tunayoongea na kuyafanyia kazi, kwamba tumeweka kitengo hiki jamani, hivi tufanyie. Sio kwamba mnahitaji yote mnafanyia kwa pamoja, lakini lazima weke vitengo kwamba bwana, yanasema haya kweli tuyafanyie kazi, yanasema haya tuyafanyie kazi. Wananchi tunaona anafanyiwa kazi, tutasema nini? Tutatoa pongezi, tutapiga makofi kwamba jamani, mabadiliko yapo. Lakini nimekuja kusikitika pia na wewe Paul Makonda, haitakiwi kwenda hivyo. Huwezi kutaka kunyamazisha watu kwamba mna vitu dola. Mtakufa vibaya, mtakufa vibaya. Mtakuja mwache familia, na familia pia zitakuja ziondoke, ziache duniani hakuna kitu katika familia. Acheni hizo. Ndio maana unaona kwenye live watu wanasema jamani, tuanze mtu moja kwa moja tunayemwona CCM tumalize, tumkumba sumu, akija ni jirani, kwa sababu hamtoi msaada wowote, hamfanyi ambavyo wananchi wanasema. Na Samia hutoi zile kauli kali na wakachukulia action. Kavuta mkanda kama ni polisi, fueni mkanda ndani ndani hivi hivi. Fanya uone kama itakuwaje. Tutakupa pongezi kwamba bwana Samia amebadilika. Lissu yule pale, mimi nashinda kuelewa. Yule baba na mguu wake yule ambaye anatembea vile. Chadema mnawafuati. Yaani I don't know. Sijui mna matatizo gani. Lakini Samia, wewe nafikiri ungekuwa huku nchi za nje usingesoma shule ya kawaida. Ungesoma shule ambayo watu kidogo wana matatizo.
Sio kwa nia mbaya, lakini ungesoma sio ile shauri ya watu wa kawaida ya nomo, lazima una matatizo kwenye kichwa. Na Abdul something wakina wanu hao hamko sawa, sijui Kikwete, Paul Makonda, akili zenu chengwa, hamko sawa, hamko sawa. Kama hamko sawa, mngekuwa mnafikiria kuchinja ng'ombe, mbuzi, kondoo, au chochote, hata twiga basi, lakini sio kufuatilia wananchi na kuwachinja chinja. Hiyo sio serikali. Nyie ni wauaji na muache mara moja. Nina mambo yenu mengi sana. Nikisema sana, ninasema nina mambo yenu sana yote. Yote, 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 hata vikao vyenu vyote ninavyo. Vyote ninavyo. Kwa hiyo muache. Muache mara moja.